Maresha Witi now, Kilifi County Commissioner Josephat Biwott has said that several people have been arrested following the discovery of a body of a middle-aged man at the Chakama Ranch near Shakahola in Malindi. This comes days after 11 suspects were arrested by detectives at KWA Binzaro village near Shakahola Cult Forest in Malindi sub-county, Kilifi County. Now, there have been fears of resurgence of the cult after detectives in Malindi recovered one body, rescued four emaciated individuals, and arrested several people, including a husband and his wife, rather, who were former victims of the Shakahola cult of controversial preacher Paul Mackenzie.
Tulituma askari wakaenda huko kwa ground. Walipoingia kwa hiyo familia, the homestead ya huyo the owner, walikuta watu wanne walikuwa hapo ndani, na hao watu wanne walikuwa mwanaume mmoja na wanawake watatu ambao tuli rescue na tukapeleka Malindi Sub County Hospital for treatment, na tukaanza investigation very fast kuangalia ni nini ilikuwa inaendelea hapo. Wakati askari walikuwa wanaangalia, walipata mwili moja, miili ya mzee, middle aged man, na tulipeleka mochari Malindi. Jana usiku tulishika yule mama mwenye hiyo boma, the homestead, na wengine watatu wanaume. So as we speak, wote wako under DCI for further investigation. Tumekuwa na shida na hiyo shamba ya Chakama Ranch. Hii ni shamba ambayo iko na wenyewe, it's a private property, na kuna watu ambao wanauza illegally. Wale ambao waliuza hii shamba, wenye waliuzia huyu mama, tulishika jana jioni also.
Now,